Kuitazama mada yetu ya siku punde tu hapa ya anga, lakini kupitia na kile kikao ambacho Mheshimiwa Rais jana amekwenda kuzindua rasmi au kufungua rasmi hapa, mkuu wa chuo atatueleza mengi na mazuri kupitia taasisi hii. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Haya, karibu Zanzibar, lakini pia karibu kwenye Asubuhi Njema. Tunataka kukifahamu kwa undani zaidi kichuo cha usafiri wa anga Tanzania.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Aristide Kanje, ni mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Tanzania, chuo ambacho kiko pale Dar es Salaam, kinaendeshwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, ambaye Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni imekasimiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inakuwa salama. Na ukiona kama nilikuwa nazungumzia mafanikio yaliyokuwa yanazungumziwa jana na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba wanaendelea kukua ni kutokana na usalama uliopo kwenye sekta ya usafiri wa anga. Sasa chuo hiki kazi yake yeye ni kuzalisha wataalamu, kwa sababu ili sekta iweze kwenda mbele ni kuhakikisha kunakuwa na wataalamu wenye weledi stahiki katika kuendesha sekta ya usafiri wa anga. Ikizingatiwa kwamba Tanzania tumeridhia mkataba wa Chicago Convention wa mwaka 1944, kwa lazima tuhakikishe anga inakuwa salama na tunaendesha kwa taratibu za kimataifa. Kwa hiyo sisi chuo kilianzishwa toka mwaka 1985.
85.
Wakati huo ulikoanzishwa kilikuwa kinazalisha wataalamu machache kwenye sekta ya usafiri wa anga. Lakini kadri muda ulivyokwenda tunafikia sasa tunazungumzia tunazalisha wataalamu zaidi ya 2000 kwa mwaka kwenye sekta ya usafiri wa anga kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndani ya Tanzania tuna capture kwa mfano mashirika ya ndege, viwanja vya ndege kule Dar es Salaam, Tanzania Airport Authority, Zanzibar Airport Authority, mashirika yanayotoa huduma kwenye viwanja vya ndege, wote tunawatoa sisi, hasa wale wanaohitaji mafunzo ya muda mfupi mfupi ndio tunayozalisha. Kwa mfano uongozaji ndege, utoaji wa habari kwenye viwanja vya ndege, walinzi kwenye viwanja vya ndege, waongozaji ndege kama nilivyotaja, na mafunzo ya drones, wanaoratibu safari za ndege, wale ambao wanamsaidia rubani kuandaa ile ndege, kupanga mizigo, kuratibu safari ya ndege. Sisi wote tunawazalisha. Tusichanganye tu kwamba hatuzalishi marubani wala mafundi wa kutengeneza ndege. Sisi tunazalisha mafundi wa kutengeneza mitambo ya kuongozea ndege. Ndege iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inahitaji mitambo ya kumuongoza rubani aweze kujua anatoka hapa na sehemu nyingine. Lakini tunafundisha wataalamu kutoka sasa hivi takribani nchi 16 za bara la Afrika wanapata mafunzo. Na kwa nini wameweza kufanya hivyo? Ni kwa sababu chuo hiki kinatambulika kitaifa na kimataifa. Kimesajiliwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, kimethibitishwa na baraza linalosimamia sekta ya elimu NACTVET, lakini ni mwanachama kamili wa ICAO, inaitwa ICAO Trainer Plus Full Member Gold, ambapo Tanzania hamna chuo kingine ambacho kimefika level hiyo. Lakini vile vile sisi ni mwanachama kwa upande mwingine wa kutoa mafunzo ya usalama kwenye viwanja vya ndege. Ni kati ya vyuo 35 Duniani vinaotoa mafunzo hayo, sisi ni mojawapo, tumesajiliwa, tumeidhinishwa na ICAO. Na katika Afrika viko vyuo 9 peke yake, CATC ni mojawapo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo sisi tunajivunia kwamba tunafanya vizuri ili kuhakikisha kwamba tunasaidia juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, namna anavyokuza sekta ya usafiri wa anga. Lakini vile vile tunaona Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukuza uchumi wa bluu na kama na sekta ya usafiri wa anga. Sasa wataalamu sisi lazima tuendelee kuwazalisha kwa wingi. Kwa maana hiyo basi tumefika hapa Zanzibar ikiwa ni moja ya mikakati yetu kuendelea kuwaelimisha wananchi, kuwahimiza vijana wetu. Tuna programu hiyo kila mwaka, hata mwaka juzi, mwaka jana tulituma wataalamu wangu kuja kutembelea shule za sekondari ili kuhamasisha vijana wawe na mwitikio, kuondoa ile wanachodhani kwamba sekta ya usafiri wa anga ni ya watu wa aina fulani. Hapana, ni ya watu wote.
Mtapata kutembelea shule za sekondari zote hapa visiwani?
Tunaenda kulingana na bajeti. Tumetembelea baadhi, kama mwaka jana tulitembelea takriban shule 6 na kule Pemba, lakini vile vile tuna mwaka huu tuna mpango wa kutembelea baadhi ya shule, tumezipanga tutazitembelea, lakini tukasema tufike kwenye TV ili tuweze kuwaeleza kinagaubaga kile yale tunayotarajia kuyafanya, na hasa kuwahimiza kwamba leo ujumbe ni kwamba hatuna haja ya kupeleka wataalamu wetu kwenda kuwasomesha nchi za nje, tunatumia gharama kubwa. Tuna chuo ambacho kinatambulika kimataifa, na kwamba mtu anaposoma kwetu ana uwezo wa kwenda kufanya kazi mahali popote, kwa sababu kile cheti alichokipata kimetoka kwenye chuo ambacho kinatambulika na ICAO. Tunapunguza zile gharama, na sisi katika mafunzo tunapotoa kwa ujumla tunatoa kwa bei nafuu. Niseme kwa mfano, ukimsomesha mwongoza ndege mmoja hapa tunampeleka Europe huko Ulaya, gharama yake kwa muda wa wiki 16 ili aweze kufaulu tumesema sio chini ya milioni 132 kwa mtu huyu Imagine kama rada zilizofungwa.
Mmoja.
Kwa mfano yule anayeongoza rada, anayetumia rada, hiyo tumemzaa yule wa daraja la kwanza ambaye anaitwa aerodrome controller. Yule anayetumia rada tukimpeleka nje tukamlipia ada, tukamlipia nauli, tukamlipia pesa ya kujikimu, sio chini ya milioni 60 kwa mtu mmoja. Lakini tunamsomesha, tunashukuru Mheshimiwa Rais, tufungia mitambo ya kisasa, tunawafunza wenyewe. Rada zilizofungwa nchi nzima zote 4, sisi tumewafunza wenyewe wale, na kwa mtu mmoja haifiki hata milioni 10 kumfunza mtu mmoja. Kwa hiyo nataka kusema natoa kwamba sisi tuko katika kuendelea kuwahimiza kwamba tuwape vijana wetu mafunzo kwenye vyuo vinavyotambulika, ili wakipata wakinapofuzu mafunzo yao waweze kuajiriwa hapa Tanzania, lakini wanaweza wakaajiriwa mahali popote pengine nje ya Tanzania.
Asante.
Mkuu Kanje, lakini tuitazame hii elimu ambayo mnakwenda kuitoa kwa Watanzania pamoja na ajira kwenye mambo haya ya anga. Watanzania wenyewe wamekubali kuiridhia kutumia hii fursa?
Mimi nasema kwa wale ambao wanashapata uelewa, ni kweli wengi wanaridhia, na tunaona wanapokuwa wametoa gharama zao wakawafundisha vijana wao, hakuna ambaye anajutia kwa kile alichokifanya. Na tukasema sasa, kwa sababu tunaona bado wengi hawajapata hii kuielewa hii sekta ya usafiri wa anga na fursa zilizopo, tunaona namna sekta ya usafiri wa anga inaendelea kupanuka, viwanja vya ndege vinaendelea kufunguka, vinaendelea kujengwa vipya, ndege zinanunuliwa mpya, maana yake ni fursa ya ajira inaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo ndio sababu tukasema tuendelee kuwafikia wengi kwa kutoa taarifa kama unavyofika kwenye vyombo vya habari namna hii, ili wengi waweze kuelewa. Na sisi mafunzo yetu tunayotoa naita competence based training. Maana yake nini? Unamfundisha mtu kwenda kufanya kazi, na tunasimamiwa na NACTVET ambaye anasimamia mafunzo haya ya ujuzi. Moja ya kitu ambacho tunazingatia, na sisi ndo tunafanya nayo kazi kwa karibu, sio tunazalisha vijana, ukimpeleka kwenye eneo la kazi unamwambia basi wewe umesomea kitu fulani, labda ni namna ya kuendesha mtambo, namna ya kupakia mzigo kwenye ndege, namna ya kushusha, unamwambia hebu niwashie mtambo, hajui pa kuanzia.
Anahangaika.
Hapana. Sasa mafunzo yetu yako practical, Based oriented, kwamba muda mwingi tunataka mwanafunzi ndio afanye, ili akitoka anaenda kwa mkabidhi kazi anafanya, na ndivyo tunavyofanya sisi.
Asante sana.
Ya, awali umeeleza vitu vizuri, manake hata mimi nilikuwa najiuliza maswali wakati mwingine, hivi chuo hiki cha usafiri wa anga kuna wataalamu wa aina gani?
Hongereni.
Nafikiri umewaeleza hao wataalamu, ningetamani hizi kozi ukazielezea vizuri tena ili watu wakajua okay, kumbe chuo cha usafiri wa anga kinatoa watu hawa. Kama hivyo ulivyosema, mfano uliotoa, tunajua kuna mainjinia wa ndege, kumbe kuna watu wengine wa namna kuongoza ndege na vitu kama hivi. Hii nafikiri ni taaluma pana, lakini sawa, nafikiri utayazungumza hayo kwa wakati tunaendelea mbele. Unaposema usalama wa usafiri wa anga unamaanisha nini?
Usalama wa usafiri wa anga, kwamba tunataka, unajua tunasema sekta ya usafiri wa anga, unaposafirisha abiria unachukua dhamana ya maisha ya watu, unachukua dhamana ya kile chombo ambacho gharama yake ni kubwa.
Anga. Sawa sawa.
Maisha ya watu ni ghali, sio kitu unaweza kwenda kupata dukani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunamtoa abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, afike salama kwa namna alivyokusudia. Sasa ile unaifanyaje? Ni kuhakikisha kwamba wale wataalamu tunaowatumia wana weledi wa kutosha katika kutumia vile vyombo, katika kuratibu ile safari, kwa sababu makosa kidogo yanaweza kafanyika. Kwa mfano, yule anayefanya load, ndege imekaa upande, anashindwa kuicontrol, inasababisha ajali. Maybe hakuweka mafuta ya kutosha, ndege ikanyanyuka, sio gari, haiwezi kasimama ikasema ngoja nitaongeza mafuta, sio? Itadondoka, itaishiwa mafuta. Kwa hiyo kuna vile vitu vya kiusalama tunasema lazima huyu mtu tunayemwandaa awe na weledi wa kutosha. Na ndio sababu nasema kwenye swala la aviation industry hakuna mambo tunasema no assumption. Usidhanie mambo, inabidi uhakikishe unachokifanya ni sahihi kwa ajili ya usalama wa abiria. Tunaona vile vile kama mambo ya terrorist attack yanayofanyika, kuna watu ambao wana target, lakini ndio ambao ndio usafiri salama na wa haraka.
Yeah.
Kwa sababu tunasema sekta ya usafiri wa anga ndio chachu ya uchumi wa nchi yoyote, kwa sababu usafirishaji wa kila kitu unakuwa kwa haraka.
Yeah. Sawa.
Sasa kwa mafunzo tunayotoa kama nilivyoeleza, kuna mafunzo ya uongozaji ndege ambaye ndio tunamuona hapa, tuna hapa Zanzibar vile tuna tower controller pale, wale tower controller ambaye yule ndiye anayemuongoza rubani, yule ndiye amebeba jukumu kubwa.
Sawa.
Rubani anadili na ndege yake moja,
Okay.
anahakikisha usalama wa ile ndege yake, lakini air traffic controller ambaye ndio muongoza ndege, unaona ndege zote zinazoshuka hapa Zanzibar, unaweza ukaona ni moja moja, lakini unaenda kwenye anga ile ambalo alikasimishwa, unaweza kukutana na ndege zaidi ya moja, na ndege 10, 20, 30 ziko ndani ya mtu mmoja.
Wanaziongoza yeye.
Kwa hiyo mtu lazima awe na weledi wa kutosha. Ndege inapaa kwa kwenda usawa huu, kuna hii inayoondoka na hii inayoteremka, na zinapita kwenye barabara moja. Ni wajibu wa huyu mwongoza ndege kuhakikisha hizi ndege zisipate ajali, zisigongane. Ni wajibu wake kujua hii ndege, na mnavyoona ndege ziko mchanganyiko, kuna kama magari yalivyo, kuna zenye spidi kubwa na zenye spidi ndogo. Sasa zile ndege zote yeye ndiye anatakiwa ahakikishe kwamba anazipandisha zifikie ile urefu ambaye anataka ile, kwa sababu rubani anapotoka sehemu moja, kama kutoka hapa Zanzibar kwenda Nairobi, ana njia anayepita, na kila rubani kulingana na aina ya ndege kuna umbali ambao anapita kutoka usawa wa bahari. Yeye anamuomba huyu controller, huyu controller atampangia, huyu controller atapanga atapandaje afike pale, kwa sababu rubani hajui ndege nyingine iko wapi. Lakini kuna utoaji kwa hiyo yeye ndio wajibu wake huyu controller. Kwa hiyo utakuta anadili na ndege nyingi kwa wakati mmoja. Lakini kuna yule anayetoa habari, tunaita aeronautical information officers, yeye ndo anatoa habari kule anakoenda, wanawasiliana kidunia kwamba kule anakoenda ni salama, uwanja ukoje, Kwa hiyo lazima atoe habari. Lakini kuna fundi, rubani akiwa kule juu, kuna vifaa ambavyo vimesimikwa ardhini Ili kuweza kumtoa rubani ukiwa kule juu, huko juu ya mawingu yale, huku chini unaona imefunika, huoni chochote.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa, kuna kompyuta inaitwa flight management system iko kwenye ile pale kwenye cockpit ya rubani, akiichuni pale ndio inamuonyesha labda kifaa fulani, na vile vifaa vina majina.
No.
Kwa mfano hapa tuna kifaa cha kuongoza kinaitwa Zulu Victor, ndio. Kwa hiyo ndio kinampeleka kutoka point moja kwenda point nyingine. Sasa wale mafundi ndio sisi tunawafunza ili waweze kufanya nini? Kuvi maintain vile vifaa ili uweze kumuongoza rubani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukipita kwenye pale uwanja wa ndege unaona unakaguliwa. Wale walinzi lazima wawe na ujuzi stahiki. Sisi ndo tunawafunza. Lakini wale marubani vile vile kuna mafunzo ya muda mfupi, quality management safety system, safety management system, crew management system, ili waweze kufanya kazi kwa timu. Unajua moja ya kazi ambayo ni hatari katika sekta ya usafiri wa anga, huwezi ukawa unafanya maamuzi yako wewe na huyo akafanya maamuzi yake tofauti.
Ndio.
Lazima tufanye collective bargaining kwa pamoja na tukubaliane, ndio tunafanya maamuzi.
Pamoja.
Kwa hiyo lazima hata marubani wanapokuwa wako wawili, lazima wakubaliane katika maamuzi watakayofanya. Wakiwa na maamuzi tofauti ni hatari. Kwa hiyo hao wote tunawafunza sisi.
Kuna vitu ambavyo wanasema viko kwenye mawingu alafu vinakuwa havionekani. Yeye mwongozaji ndio ambaye anapaswa kuviona kutumia hiyo mashine maalum ama kifaa maalum. Vinakuwa vinafanana na viwanja vingine vya ndege ama inategemea na maeneo?
Asante sana. Kila kiwanja kinakuwa na vifaa vyake, lakini kwa ujumla vinafanana, isipokuwa sasa majina yanakuwa yanatofautiana ili kutofautisha kutoka kiwanja kimoja na kiwanja kingine.
Na majina ni haya. Okay.
Kwa mfano hapo unaweza kukuta Zanzibar kinaitwa Zulu Victor, ukienda Dar es Salaam inaitwa Delta Victor, ukienda Kilimanjaro kinaitwa Kilo Victor.
No, sawa.
Natoa tu mfano wa vichache. Sasa yule muongoza ndege anakuwa, kwanza kuna waongoza ndege wa aina tofauti. Kuna wale wanaongoza kwa kuwasiliana na rubani moja kwa moja tu. Ya rubani anampa taarifa ambayo inaitwa ni procedural controlling.
Okay.
Anampa taarifa, anamwambia, anamuuliza rubani, umefika wapi? Niko hapo. Uko umbali gani? Anamwambia. Kwa hiyo calculate, anajua sasa huyu anakwenda hivi, huyu amesema uko umbali huyu. Kwa sababu yeye huyu muongoza ndege anajua umbali kutoka Dar es Salaam au Zanzibar kwenda Kilimanjaro ni umbali gani. Kwa hiyo kulingana na performance ya ndege lazima ajue kwamba ni baada ya muda gani atafika wapi, ili amtenganishe na mwingine anayekuja. Kwa sababu unaweza kukuta barabara hiyo ina ndege 5 6 na wote wanakimbilia kupanda, wengine wanataka kushuka. Kwa hiyo hapo lazima apige hesabu. Lakini msaada mkubwa, kwa sababu unajua wakati mwingine kuna kitu inaitwa human factor. Swala human factor linamuaffect, linakuaffect katika utendaji wako wa kazi. Sasa inawezekana bwana wewe unidanganya, ukuwa sahihi. Kwa sababu Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, wakati huo tukiwa na rada moja, akaja na maono yake akasema, ili kuongeza ile tunaita nini, trust kwa wale marubani na wale wanaotumia anga letu, tukilifunga rada ambaye muongoza ndege sasa anapowasiliana na rubani anamuuliza uko wapi? Niko umbali fulani kutoka usawa wa bahari, na kutoka Zanzibar niko labda kilomita kadhaa, ambapo sisi tunasema kwa nautical miles. Akimwangalia kwenye rada anamuona kweli yuko pale. Sasa ile na rubani inajenga ile imani zaidi kwamba akisema umemuona ukamwambia okay, nimekuona huko umbali fulani, sasa hivi unapita leo fulani huko hivi. Kwa hiyo hapo ulipo, kwa sababu kuna ndege naona inakuja kwa upande wa huku ambayo nataka ni separate ili msigongane, wewe rudi hivi na huyu arudi hivi. Unaona, inajenga ile imani zaidi. Sasa tumefunga rada nchi nzima ili kumsaidia muongoza ndege, na inaongeza imani kwa wale marubani. Ukiangalia sasa hata ndege zimeendelea kuongezeka.
Sana.
Na tuna katika anga letu la Tanzania ni kubwa sana. Kwa hiyo ndege ambazo zinapita hapa juu ni nyingi sana, zina cross kutoka nchi Kenya kupita moja kwa moja kutoka Ulaya kupita kwenda Afrika Kusini na kwenda sehemu nyingine. Na hizo kwa sababu mkurugenzi wangu mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Mr. Hamza Johari anakuambia anga ni fedha. Ni fedha kwa sababu kila anayekatiza ni kiasi kikubwa sana cha pesa analipa kwa ile huduma ambayo inatumia waongozaji ndege wetu kumpa huduma ya kumuongoza pale anapoingia. Tuseme hii meza ni anga letu, anapoingia mpaka anapoenda kutokea hapa analipa.
Wow.
Kwa hiyo ni sehemu ya mapato.
Ndio.
Hongera.
Sawa.
Sasa likiwa salama anga, basi hapo ndo watapita wanakuwa comfortable.
Na sisi tuko darasani leo hapa.
Kwa kweli. Sawa sawa principal. Kwa namna ulivyoeleza huyu muongozaji ndege ukijaribu kutathmini ni kama yeye ndo anaendesha ndege, yani ni kama ana kazi kubwa kuliko rubani. Na awali katika maelezo yako, kama nimekusikia vizuri, ulisema chuo hakifundishi urubani na mafundo ya kutengeneza ndege, kitu kama hicho.
Haswa.
Tunafundisha mtu mkubwa kama huyu anayeongoza ndege, hatufundishi rubani. Hebu tuambie kwa nini, yani kwa nini hamtoi kozi ya urubani?
Asante sana. Unajua kumfundisha rubani, kwanza huyu controller ambaye ni mwongoza ndege tayari zile basics za rubani anajua.
Ndio.
Anajua kila kitu rubani anachokifanya. Anamisi kitu kimoja tu, kuirusha ile ndege, ile practical flight. Lakini zile basics zote anajua rubani anafanya nini, na ndio sababu huyu anajua kila kitu rubani anachofanya na anatakiwa afanye nini. Na miaka ya nyuma, kulingana na mwongozo wa ICAO, shirika linalosimamia usafiri wa anga duniani, ili mwongoza ndege aweze kukaa pale, anatakiwa awe na uwezo wa kurusha ndege. Ndio ilikuwa taratibu. Lakini sasa hivi kulingana na ufinyu wa bajeti tunawafunza tu darasani. Sasa kinachosababisha sisi tumesema tujikite kwenye hizi kozi za muda mfupi mfupi. Tunasema our core business, tunajikita kwenye kozi za muda mfupi, ambapo ukiangalia rubani ni kasehemu kadogo sana katika operation ya ndege, katika maandalizi ya ndege. Wako watu wengi sana. Rubani anatoka kwake huko, anaenda anaingia kwenye ndege, anafanya checking kuhakikisha ile ndege iko salama ili aweze kuondoka. Lakini maandalizi ya hii ndege kuanzia kuipakia mizigo, kujaza mafuta, kuandaa safari na huko inakokwenda kukoje, inakopita, kuna watu wengi sana.
Engine, kuna watu wengine kabisa.
Wana watu wanafanya maandalizi yote hayo. Sasa tukaangalia, lakini hiyo ndio tukaangalia tukasema tukapche kwanza hili soko ambalo lina watu wengi ambao lina uhitaji mkubwa.
Sawa sawa.
Lakini swala la urubani nalo gharama zake ni kubwa zaidi. Ni kubwa zaidi kwa sababu ile investment kwenye vile vifaa unayotakiwa kumweka rubani, na hasa sio kwenye ile theory part, ni kwenye practical part, kwa sababu sasa hapo unabidi ununue ndege ala za majaribio aruke nazo.
Practical ya majaribio.
Nakumbuka kile kilichotokea na sasa Kutoka hapo kuna vitu tunaita mockups. Mockups ni aina ya mifaa, yani some model za kitu kinachofanana. Kwa mfano kama una ndege ya Boeing 747, kuna mockup ambayo sasa sio aruke juu, anakaa ni kama simulator.
Ya simulator ya.
Anakaa, ukikaa mle ndani utajiona kwamba uko kwenye ndege, ana simulate, anafanya kama vile yuko kwenye ndege. Sasa tukiangalia gharama za investment hizo ni kubwa. Tukasema kwa kuanza sisi tujikite kwenye hiyo, na kama unavyofahamu serikali inaendelea kuwezesha chuo cha usafirishaji pale Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wamejikita zaidi kwenye kozi za urubani na mafundi wa kutengeneza ndege. Lakini sasa sisi kwa mfano tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka juzi ametupatia ardhi pale Banana ekari 18 kwa ajili ya kujenga chuo cha kimataifa.
Wow, okay.
Tunajenga chuo cha kimataifa. Hiyo ni kwa sababu tunaona namna tunayopata wateja wengi. Kwa hiyo tukapeleka maombi serikalini. Nashukuru kupitia mkurugenzi wangu Hamza Johari na waziri wa uchukuzi wa Tanzania Bara Dr. Makame Mbarawa, Profesa Makame Mbarawa mwenyewe, tulipaziwa ardhi ekari 18 kwa ajili ya kujenga chuo. Isitoshe, mwaka jana serikali imechukua jukumu, gharama ya kujenga kile chuo ni karibia bilioni 78 pesa ya Tanzania, 78.
Bilioni 78.
Na Mheshimiwa Rais amedhamiria kutoa hiyo pesa.
Wow. Hongereni sana.
Ametoa pesa, tunataka kujenga chuo kwa sababu tunaona fursa nyingi kama nchi hizo zinaleta watu kwetu. Na sasa hivi baada ya kuwa wanachama ICAO wenyewe kule kuna mafunzo ambayo wanaleta yakaendeshwe Tanzania. Kuna mafunzo na chuo cha Concordia University wameipenda Tanzania, na mwaka jana tulifanya mafunzo na mwaka huu yalikuwa yafanyike nchi nyingine, sio tena Tanzania, lakini wamesema wanaleta tena Tanzania. Kuna vitu wakija fursa wanataka waje hapa Tanzania, ikiwepo utulivu na amani wa nchi yetu, mazingira yetu, lifestyle ya kwetu.
Sawa.
Sasa vitu kama vile vinawavutia. Sasa kwetu sisi tunaiona hiyo nini? Ni fursa, lazima tuwekeze, na tunaamini tukijenga chuo cha kimataifa kwa idadi ya wanafunzi ambao tunadahili kwa sasa hivi zaidi ya 2000 huko tunakoenda tunaenda kuzungumzia 6,000 kwenda juu.
Shindani ukoje na nchi jirani hizi katika ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki?
Wanasema biashara ni vita.
Biashara ni vita.
Ni vita kweli.
Ni kweli. Pale Kenya tuna chuo cha namna hii.
Yeah.
Lakini sisi tunaangalia, unajua unamwangalia mwenzako pale ambapo hafanyi vizuri ndio unapita hapo hapo.
Wewe unatumia eh?
Weakness ya mwenzako unapita. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia strategy zako hapo.
Unaitumia. Sasa.
Rwanda vile vile anajenga chuo sasa hivi.
Okay.
Lakini jicho lake kubwa anaangalia hawa Tanzania hawa ndio atakaosumbua. Nairobi pale anatuona sisi kama ni threat kwake.
Yeah.
Tishio. South Africa wana chuo, tunatoa mafunzo. Kati ya vile vyuo nilivyosema kwamba vyuo 9 vya Afrika vinavyotoa mafunzo ya usalama kwenye viwanja vya ndege. Cha kwanza kiko Tanzania, cha pili kiko Nairobi Kenya, cha tatu kiko South Africa. Lakini ukiangalia idadi tunapotangaza kwamba tuna kozi ya aina hii na hii, wengi wanakimbilia Tanzania, hawataki kwenda kule. Sasa hao tujiulize kwa nini?
Mambo gani sasa mnazingatia katika kuzipata hizi fursa? Upatikanaje hizi fursa, mambo gani haya?
Kwanza sisi ni kuzingatia vile viwango vya kimataifa kwamba tuna comply na zile standard za ICAO. Lakini sisi vile vile walimu, aina ya walimu kwamba wana ujuzi na elimu stahiki. Tunaenda tunasema kwa kitaalamu lazima uwe na qualified instructor. Lakini qualification is not a matter, eh? Unaweza ukawa na qualification lakini hujui kufundisha.
Kweli.
Kwa hiyo tunasema ni qualified and competent instructor. Na tuna walimu ambao wamesajiliwa kwa ndani ya Tanzania, lakini tuna walimu ambao wamesajiliwa kimataifa na ICAO. Sisi tuna walimu 9 ambao wamesajiliwa kimataifa, wanasema ni ICAO certified instructors ambao wanatoka ICAO. Kama kuna mafunzo ya ICAO tunaendesha hapa, tunawatumia walimu hao, lakini yako yanayoendeshwa huko duniani kwingine huko ICAO wanawachukua kwenda kufundisha huko. Kwa hiyo naona namna Tanzania sisi kwamba tunaweza, unajua tunasema tunaweza, na sisi tunaweza, lakini mambo mengine ni namna unavyomkarimu mgeni anapokuja kwako,
Sawa.
Ndio.
ili kesho aje tena.
Ndio.
Sisi kwa mfano akija pale kwetu Dar es Salaam, wakati mwingine tuna arrange nasema mafunzo ya mafunzo yani tunaandaa taratibu kwamba wale wanaokuja kushiriki mafunzo tunawapeleka sehemu mbalimbali, ziara ya kimasomo.
Ya, kwenda kutembea.
Kwa mfano mara nyingi tunawaleta Zanzibar ya kutembelea. Kwa hiyo wengi wanaona fursa, ukishamwambia tu tutawapeleka Zanzibar, basi wanakuwa vichaa, kila mmoja atakwenda Zanzibar. Na mara nyingi wengine, imagine kuna wengine tunawaleta Zanzibar, hawarudi siku hiyo, tunawaambia tunawaleta leo, kesho mnarudi, au tunaenda asubuhi tunarudi jioni. Wengine wanalipa wenyewe. Wanaweza wanataka hata kubaki siku 2 siku 3.
Wanabaki.
Tunawapeleka mbuga za wanyama, tunawapeleka vivutio mbalimbali. Tanzania nchi tumebarikiwa, tuna vitu vingi vizuri. Kwa hiyo sisi hizo ndio mojawapo ya attractive vitu ambavyo tunavitumia ili kuhakikisha kwamba kesho wanakuja tena.
Sawa, Principal, kuna jambo kidogo la kitaalamu. Bahati nzuri wewe ni mhusika mzuri, unaweza ukatuambia. Kuna wakati kwenye masuala ya kidiplomasia huwa tunasikia kwenye mataifa mengine, kwa mfano ndege fulani hairuhusiwi kupita kwenye anga la nchi husika. Kwetu sisi kitaalamu, inapotokea labda mtu amepita kwenye anga letu na haruhusiwi, namna ya kudhibiti mnafanyaje? Yani mambo yakoje? Kwa mfano ingekuwa barabarani kwenye gari, mtu akiingia mpakani, tunajua kuna maafisa pale wanazuia na ile gari liko pembeni. Ndege mambo yanakuwaje huko juu? Anapandiwa huko huko, inakuwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Pale inategemea na mazingira. Je, huyu mtu ambaye anazuiwa analeta athari gani?
Yeah.
Kama kuna athari za kiusalama tunazoziona pale, basi kuna vyombo husika tunaomba wale wanaenda kuintervene ile ndege. Ni sawa sana swali ambalo uliuliza, ni sawa sana kwamba rubani anaweza kakaidi ikatokea labda kuna ana malengo yake, yuko ardhini pale, yuko uwanja wa ndege pale, rubani unajua rubani haruhusiwi kuwasha ndege na kwenda kwenye barabara pasipo kupata ruhusa ya mwongoza ndege.
Okay. Sawa sawa.
Wewe mwenye kiwanja Zanzibar Airport Authority kuruhusiwi kuingia kwenye ile barabara ya kutua ndege wakati yuko operation. Anayekupa ruhusa ni mwongoza ndege, kwa sababu yeye ndiye anajua ndege zinazoondoka na zinazotua.
Yeah.
Kwa hiyo rubani anaweza ikatokea labda akakaidi labda na mambo yake, akajajuka, akaona, akamwona na taxi, ukamwambia hakuna ruhusa, au labda hiyo ndege imezuiliwa kwa sababu labda itadaiwa au inafanya nini, alafu akaenda, unafanya nini?
Huna cha kufanya, kwa sababu kama amepakia abiria, ukifanya chochote cha mbaya anaweza kaleta madhara makubwa zaidi. Ni kumpa maelekezo ambayo unamsaidia, ikishindikana basi inabidi aondoke, taratibu nyingine zitafuata, kwa sababu sisi tumeridhia mikataba ya kimataifa.
Inabidi umsaidie.
Kuna njia mbalimbali ambazo tutaziripoti na itafuatiliwa, hatua zitachukuliwa. Kama hivyo hivyo ameingia kwenye anga lako na haruhusiwi, unampa taarifa, huruhusiwi kwa sababu moja mbili tatu, lazima utoe sababu. Sasa endapo akija akasema napita labda kwa sababu moja mbili tatu, mkashindwa kuelewana, basi tutatoa taarifa kwenye mamlaka husika, then itafuatilia, kwa sababu ndege inaongozwa kutoka nchi moja. Kutokea inapotoka hapa Zanzibar inaenda kule Malpensa Italy, labda imeleta watalii kutoka hapa kwenda au kutoka kule kwenda, inapokelewa na mwongoza ndege kwa sababu inapita kwenye maanga ya nchi mbalimbali.
Sawa
Kwa hiyo kila inapoingia kwenye anga la nchi X, controller pale anaichukua, akimaliza anamkabidhi mwingine, anamkabidhi mwingine, anamkabidhi mpaka inafika.
sawa, hebu mkuu wa chuo tutoe ushamba kidogo. Haya maswala tumekuwa tunazungumza sana mtaani. Amekana unaongoza ndege lazima uwe unajua lugha kama 20 hivi 30 sijui. Hebu tutoe ushamba hapa kidogo.
Niseme tu kwamba kwenye usafiri wa anga tuna lugha inaitwa aviation language, ndio inayotumika, ni moja tu.
Okay.
Ukitumia hizi nyingine sana sana labda ni pale unataka ku clarify jambo, unataka kulielezea kwa mtu ambaye labda rubani unajua kama labda yuko na tabu, yuko kwenye dharura, ukataka kutumia lugha. Unajua wakati mwingine inabidi rubani amekuja hapa amesha paniki, inabidi hata kuongea Kichaga unaweza ukaongea tu hiyo so long as anakuelewa ili kumuondoa ile panic.
Yeah.
Panapotokea dharura ukiwa hapo juu, nadhani hakuna mtu anakuwa na amani. Kama ushawahi kupanda ndege ukasikia labda mtikisiko umetokea tu, lazima unaanza kuchanganyika kwa nini, kila mtu nadhani pale anasali kwa ndani yake, kwa imani yake.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo tuna lugha ya aviation ndio inatumika duniani kwa ajili ya kufanya mawasiliano. Kwa mfano, herufi A unahitaji herufi A, si unaita A.
A.
Sisi hatuiti A, inaitwa alpha. Herufi U unahitaji ni U, si ndio?
U, O, U au U
U au U?
Au U.
Swahili.
Sisi hatuiti katika aviation, inaitwa uniform.
Uniform.
Alpha Uniform
C tunaitwa Charlie.
Charlie.
P inaitwa Papa. Hizo ni aviation language ambayo inatumika duniani. Kwa hiyo hakuna lugha nyingi ambazo zinatumika, ni hizo hizo tu, ni aviation language.
Sawa. Eneo jingine.
Tunatumia kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na uelewa unaofanana katika kufanya mawasiliano.
Sawa. Eneo jingine la usalama wa viwanja vya ndege. Sasa hivi dunia imekuwa, teknolojia zimekuwa kubwa sana. Usalama ukoje katika kuingia kutoka abiria? Tunasikia hiki kinakamatwa, abiria fulani kuna hiki na hiki, mambo ya dawa za kulevya na mambo mengine, usalama ukoje? Haya mafunzo pia mnatoa?
Ndio wale tunasema wasimamizi wa usalama kwenye viwanja vya ndege, aviation security officers.
Sawa sawa.
Haya mafunzo tunayatoa, na kama walivyosema, si mambo ya madawa nini na nini. Sasa siku hizi sisi katika mafunzo yetu, baada ya kuyaona hayo miaka kama mitatu minne iliyopita, tunaiongeza mafunzo ya drug contraband, kwamba mambo ya mafunzo ya madawa ya kulevya, silaha, tumewaongezea wale walinzi. Na uzuri wale walinzi kwenye viwanja vya ndege, unaweza ukaniuliza hawa ni wale wapya, je, wale ambao washapata masomo, washapata mafunzo, wale wanakaa kila baada ya miaka miwili wana renew leseni zao za kufanya kazi.
Okay. Hawa.
Kwa hiyo sasa vile vitu vipya ambavyo vimeingia, wanapokuja sasa kufanya mafunzo ya kufanya kurenew license zao, tunawapa mafunzo yale.
Kurenew.
Kwa hiyo mpaka sasa ninavyoongea kwenye viwanja vyote vya Zanzibar, kwa hapa Zanzibar, Unguja na Pemba kule, na viwanja vyote walinzi wote washapewa mafunzo. Hakuna awe ni wa zamani, tulishapa wote.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini. Kwa hiyo namna teknolojia inavyobadilika, kuna miongozo mbalimbali inatoka, ingine inatoka kule ICAO, ingine inatoka kwenye zile regional office kama KASOA, kwenye Afrika, ambayo ni mashirika yanayosaidia ya Afrika, lakini vile vile ndani ya nchi. Kwa hiyo kulingana na miongozo inavyotoka, na sisi ndio tunafanya nini? Tunafanya mabadiliko kwenye mitaala yetu. Tunasema aviation industry ni moja ya sekta ambayo inabadilika kwa kasi sana, kwa sababu inakuwa affected na teknolojia.
Ndio.
Kwanza tujue ndege zitakuja mpya kila wakati, zinakuwa mpya.
Vifaa vya kuongozea ndege vinakuwa tofauti kila wakati, kwa hiyo teknolojia inabadilika. Kwa hiyo lazima ukiwa kwenye aviation industry usishangae, hakuna muda wa yaani kila muda ni wakati wa kusoma tu. Kusoma, kusoma, kusoma vitu vipi.
Mkukanji, hebu tuambie kuna sifa ya ziada ya chuo ambayo kwa kitaifa na kimataifa?
Asante sana. Normally kila aina ya mafunzo inakuwa na sifa zake za kuingia. Na mara nyingi unakuta sisi zile criteria sisi ndo kuna zile general ambazo zinamtaka ambazo za kimataifa. Sasa zile sisi tunazitohoa kulingana na mahitaji yetu, tunasema hizi ndio sifa ile, lakini tusiende chini ya zile zinazotakikana na ICAO ambazo ameziseti. Mtu anayetakiwa aingie anatakiwa anaiwe na sifa hizi. Labda mtu anafanya kwa mfano mafunzo ya usalama kwenye viwanja vya ndege. Huwezi ukaja wewe kama Bwana Salum tukakupa mafunzo haya.
Salum.
Mafunzo unataka kwenda kufanya nini? Lazima uletwe na shirika linalotambulika, lina mamlaka, limethibitishwa na mamlaka kwamba linafanya kazi gani katika aviation. Kwa ndio tunakupa, lakini hatutoi kwa mtu mmoja mmoja.
Oh.
Lakini vile vile vigezo vya elimu tunavizingatia kulingana na aina ya mafunzo yako tofauti tofauti.
Kozi zote hizo nyingine na nyinginezo zote
Nyingine zote zinazingatia. Kwa mfano muongoza ndege tunamwangalia.
lazima aletwe na taasisi na husika.
Muongoza ndege kwa mfano sasa, muongoza ndege nani anamwajiri kwa Tanzania? Mwajiri ni mmoja tu, Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania.
Kweli?
Na ina vigezo ambavyo vimeweka Wewe unataka unafanya nini?
Sasa unasoma unataka nini wewe?
Lakini kuna wananchi wanakuja. Lakini kwa sababu kama ametokea kwa huko, mwingine anakuja sio kwamba kwa ajili akaongoze ndege. Unajua mwingine anakuja kusoma ili apate points. Kuna ambao anakuja kusoma, hata hapa kuna ambao kutokea wamesoma, anataka kuongezea points zake ili hapo kuna nchi fulani na anataka labda akasome urubani. Sasa anatakiwa awe na points za kumtosha ili kwa hiyo anataka kutafuta credits tu. Hao tunawapa mafunzo.
No. Sawa.
Unaweza kutueleza kidogo labda drone sasa hivi ndo na nyinyi mnatumia mafunzo haya, jinsi wanavyopikwa wataalamu ambao wanaweza kutumia drone, hem tueleze mali.
Sisi wataalamu wa drone sasa hivi tunatoa ile basic drones training. Yaani kumfundisha namna ya kurusha zile ndege, lakini aelewe sheria. Kwa sababu sasa mtu anakuja anarusha tu drone hapa, lakini anajua anga hilo hilo anaweza kurusha ndio linatumiwa na ndege za kawaida.
Sawa.
Na hizi ndege za kawaida, especially hizi jet engine hizi ambazo hazina mapanga boy yale, Kikipita kile kama ni drone kinavutwa, kikiingia kule ndani tayari engine imeharibika.
Sawa sawa.
You can't believe ukiomba bei ya engine moja kwa mfano ile ya Rolls Royce imefungwa kwenye Boeing ni hela nyingi sana. Sasa ikiingia hapa ni hatari. Kwa hiyo huyu mtu lazima tumuelimishe ajue sheria, kanuni na taratibu za kurusha drones. Na tunampa kwa mfano mafunzo tayari kwa sababu ni basic, tunamfundisha kwa muda wa wiki 4, wiki 2 tutamweka darasani. Wiki 2 tunamchukua tunampeleka kwenye eneo husika tumuone anavyorusha.
Vitendo.
Anaweza, elimu ya vitendo. Na sasa hivi kwa sababu tumeona hiyo tumesha capture sehemu kubwa, na tumekuwa tunashukuru Mungu kwa tumepata washiriki kutoka ndani na nje ya nchi kwa kufanya mafunzo. Sasa hivi tunategemea kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 tunaanza kutoa sasa mafunzo kwa tunasema specialization. Tunataka kwenda sasa mtu ajue kwenye agriculture, ajue kumwagilia madawa, ajue kufanya survey, lakini area survey and mapping, tunaenda kwenye specialization. Kwa hiyo tunampiga mtu, tunaamini kwamba anayejua anatoka pale amejua, ana weledi stahiki kufanya kazi.
Sawa. Okay.
Principal, kwenye kuna swala la kichokozi kidogo. Pamoja na kada zote zilizokuwepo kwenye sekta ya usafiri wa anga, kwenye ndege huwa kuna wahudumu wale wa ndege, na miongoni mwa sifa zao ukiwatazama huwa ni warembo sana, wahudumu wa ndege. We ni mkufunzi, pengine ule ni utaratibu uliopangwa kwenye masuala ya mafunzo ama ni masuala ya kibiashara? Maanake katika yale mashirika ukitembelea ukutani na mtu ajabu ajabu, yani ambaye kusema kwamba huyu yuko tofauti na wengine.
Kumekucha.
Jana vipi kijana?
Unachomaanisha kwamba huwezi ukakuta mtu mnene yuko yuji.
Ya.
Yani ukutana na watu wote wanafanana.
Wamenyooka.
Ni utaratibu, elimu inawataka hivyo ama ni masuala ya kibiashara?
Actually niseme ni utaratibu unawataka wa vile kwa sababu ya pilika pilika zilizo kwenye ndege. Kule sasa wajua yule ndo tunamtegemea kwamba ikitokea dharura yeye ndiye awasaidia abiria wote namna ya kutoka kwenye ndege.
Ndio.
Sasa kama huko ile utaona kwa sababu ukienda pale, kwa mfano ukikuta sehemu ambayo tunafundishwa wanaita cabin crew.
Yeah.
Lazima anajua awe kwamba kama ndege imepata nani, aweze namna ya kuslide kutoka kwenye ndege, aweze kuruka, yaani awe mwepesi wa kufanya. Kwa hiyo actually kinachotakiwa pale ni kufanya balance diet, uwe na mwili ambao uko kakamavu.
Lakini
Flexible hivi.
Nje ya huduma zile wanazotupa zile, kuna huduma nyingine za kitaalamu kumbe kwenye masuala ya dharura.
ni lazima kwenye urefu.
Hey, yule ikitokea kwamba ndege imepata dharura, yeye ndio anaongoza abiria kuhakikisha kuna unawatoa kwenye ndege haraka kwa njia iliyo salama. Na yeye ndio wale ndio watakuwa wanafuata kabla ya rubani. Kwa mfano ndege labda inataka kudondoka, umeona? Kwa hiyo wanataka abiria waruke kwenye maji, ni wao wanataka wahakikishe kwamba wale wamevaa zile red life jacket na hawezi kutoka, wale wanataka wahakikishe labda ndege imetua lakini imetua ambayo sehemu sio salama na kuna hatari au labda inawaka moto, wale ndio watakuwa waongoze namna ya kwa vitu, kuna male manani ya kushukia haraka haraka waweze kuyatoa na waweze kuwatoa tu haraka haraka, alafu wao wanafuata, rubani anakuwa mwisho. Kwa hiyo kuna pilika nyingi za pale, huduma ya kwanza nini na kule, wao ndio wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo sio ile kukuletea chakula tu na vinywaji, hapana. Wana kazi nyingine za ziada ambao wanakuwa well trained, they are competent kulingana na aina ya ndege. Kwa sababu sasa huyu huwezi kumtoa ndege akaenda kufanya kwa ndege ile. Lazima ielewe specifications za hii ndege ikoje, milango yake ikoje, inafunguliwaje, ikitokea dharura tunafanyaje, ni vifaa gani tunatakiwa kutumia. Inaweza ikatokea mambo ya pressurization, oxygen kule ndani hakuna, wanatakiwa wafanye nini, wanajua yote.
Abiria wengi wakiwa wanaingia wanakaa pale kwenye mlango, wakiwa wanapewa yale maelekezo, wanabadilisha siti. Sema maelekezo mengine mimi hayanifai.
Ni moja ya wajibu wake kuhakikisha unakaa kwenye mlango wa dharura.
Yeah.
Endapo ikitokea dharura, inawezekana mhudumu wa ndege hayuko pale, unatakiwa wewe ufanye kwa niaba yake. Unajua, kwa sababu anakuuliza kabisa, je, utaweza kukaa hapa? Taratibu zake unazijua? Hapana, sizijui. Anakuelekeza taratibu zake, ikitokea dharura unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Mwingine sana na hii, hiyo mimi sitaki bwana, anaondoka.
Na wanatakiwa lazima wawe wangapi kwenye ndege moja? Inategemea na ukubwa wa ndege.
Inategemea na ukubwa wa ndege na kuna specification ambazo zimetolewa na ICAO na IATA ambayo inasimamia usafiri wa mambo airline.
Kwa ndege za kawaida wanatakiwa
Kuanzia ndege kwa sheria, kuanzia ndege inayobeba kuanzia abiria 19 lazima angalau iwe na mhudumu kule ndani ambaye anasaidia kutoa huduma. Kuna specifications zake kila ndege wametoa.
inawezekana wengine wawili, watatu.
Lakini wakati mwingine unaweza kukuta sasa hata ndege ndogo inabeba abiria 15, 12 wakaweka mtu mle ndani. Hayo sasa ni inaweza kawa ni shirika ambalo labda limeikodi ile ndege, wanasema sisi tunahitaji.
No.
Lakini kuna taratibu kabisa zina guide kwamba ni abiria wangapi wako kwenye ndege, lazima kuwe na mhudumu wa kuwahudumia.
No. Asante.
Sawa, kuna swala jingine, usafiri wa anga ni usafiri wa haraka sana. Labda hili unaweza ukatusaidia wewe mtaalamu, lakini pia tunaamini kwamba wakati mwingine ndio usafiri ambao wa haraka, lakini pia uko na usalama wa kutosha. Hebu kwenye hii elimu kidogo tupe usalama wake ukoje kitakwimu? Nafikiri tutakuwa unaelewa zaidi kwenye ndege, manake haya maelezo ulisema akija sio dharura, akija sasa mtu ukimwambia sasa kumbe kwenye ndege kuna dharura hii ikitokezea mimi nafanyaje? Usalama wake kwa ujumla ikoje?
Tuseme hata tukiangalia kwa historia, hatuna historia ya ajali mbaya ambayo imetokea Tanzania ikagharimu maisha ya watu. Sasa inatokana na nini? Ni kwa sababu ya tuna watu sahihi katika industry. Na watu sahihi maana yake nini? Tuna watu wamepata mafunzo ya kuwawezesha kufanya ile kazi kwa weledi, kuanzia marubani, wahudumu kwenye ndege na wale wanaandaa ile ndege. Kwa sababu hata makosa kwenye kujaza mafuta tu inaweza kaleta shida. Uratibu ile safari, ndege imefanywa maintenance ya kutosha, na checks. Unaweza ukasahau kitu kadogo tu kwenye ndege kakaleta shida. Kwa hiyo tunasema wale wanaohudumia, yani kwamba wafanyakazi wote kwenye viwanja vya ndege, mamlaka husika ikiwepo TCAA, TAA, ZAA, wanafanya kazi yao vizuri, kuhakikisha kwamba wale tunaowatumia katika operation nzima za ndege kwenye viwanja vya ndege wana weledi wa kutosha.
Ndiyo.
Ndio inafanya usafiri unaendelea kwa nini salama.
Salama zaidi.
Lakini ukakuta mmoja tu anakosea, tunakuwa ni shida. Unajua kwenye usafiri wa anga tunasema kila mmoja ana play part yake na kila mmoja ni muhimu, kuanzia yule mfagizi anayefanya usafi kwenye viwanja vya ndege, kwa sababu mtu anaweza akaja na kitu akaweka kwenye dustbin. Nani anashughulika na ile dustbin? Hakuna ofisa hata mmoja, si ndio? Ni mtu wa usafi ndiye atakaona mbona kuna kitu kimetokea hivi.
Sawa sawa.
Mtu anaweza akaenda chooni, nani anahusika kule chooni? Na anaweza akaenda akafanya tukio kubwa tu, eh? Anaweza akaingia kule, labda amepata kupenya penya, akaingia kule chooni, akaenda ka assemble kitu chake ambayo sasa umeshamkagua kote huko, lakini akaingia kule chooni akaenda akaassemble vitu vyake. Sasa sisi tunawafundisha, ndio sababu tunasema wanaofanya kazi kwenye viwanja vya ndege, hata wale wafagizi, lazima tunaita yale mafunzo ya kawaida awareness, ili hata akiona mtu ameingia kule maliwatoni akakaa muda mrefu, tayari ajiulize huyu mtu anafanya nini kule, mbona amechukua muda mrefu? Toa taarifa. Hiyo ndio inaifanya sekta ina nini, inakuwa salama. La sivyo utakutana na matukio mbalimbali ya ajabu ajabu yanajitokeza, lakini kwa sababu ya uzembe kwamba kuna sehemu ndogo tu. Sasa sisi katika usafiri wa anga haturuhusu hayo, na sisi pale chuo chetu tunahakikisha kwamba tunatoa mafunzo na tunaangalia maeneo yote kwa uzoefu tulionayo. Ndio sababu sisi tunatumia wataalamu wenye weledi kuanzia ma retired. Unajua wale wa retired wa muda mrefu wamekaa wamesha retire, lakini wana ujuzi. Sisi hawa tunawatumia, na wale wa sasa kwa sababu ya teknolojia.
Asante. Mkuu Kanje, kwa haraka haraka muda umetupa mkono, ili tuambie sasa mikakati ya chuo ikoje kumalizia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mikakati yetu ya chuo ni kuendelea kuelimisha Watanzania wapate mafunzo kwenye sekta ya usafiri wa anga, wawekeze na hawatakaa wajutie kwa watakachokifanya, kwamba ukiwekeza pale, ukimpeleka mwanao, tuna uhakika atapata ajira kwenye sekta ya usafiri wa anga.
Ndio.
Na sisi tunaendana kutoa support kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi, kuhakikisha kwamba ule mtizamo wao wa kukuza sekta ya usafiri wa anga na sisi tunakuwa chachu. Chachu kwa namna gani? Kuhakikisha kwamba tunatoa wataalamu wenye weledi, kwa sababu tukiendelea kuzalisha wataalamu hapa Tanzania tutaokoa gharama nyingi ya kwenda kuwasomesha wataalamu hawa nje ya nchi, na pesa inayoiokoa itatumika kwenye matumizi mengine. Kwa mfano, sasa hivi tunaona Mheshimiwa Rais ananunua ndege za mizigo kuhakikisha mizigo yetu inasafirishwa kupelekwa nchi mbalimbali duniani na vile mizigo kuingia. Lakini tulikuja kugundua, sisi tumefanya research tukagundua kwamba hatuna wataalamu waliobobea wa namna ya kupakia mizigo, hata kusafirisha baadhi ya bidhaa hatarishi na bidhaa za kawaida. Ile packaging yao haikiwa na standards. Kwa mfano leo hii tukitaka kuchukua sample ya damu au tunachukua labda sample ya nyama kulingana na tukio ambalo limeonekana na itakiwa isafirishwe ipelekwe sehemu nyingine, kuna taratibu na kanuni za kimataifa ya namna kuisafirisha.
Ndio.
Huwezi ukaichukua tu ukaipakia hapo kaondoka au ukaweka kwenye gari yako, haitakiwi. Sasa tumeona kwenye mapungufu hayo, tukasema sasa tunafanya nini? Lazima tutengeneze mtaala wa kutengeneza watu wa namna hiyo Tanzania, ambao hauko mahali popote duniani. Sisi tutakuwa wa kwanza ili kusupport sekta ya usafiri wa anga
Ndio wanasafirisha wanyama.
Sawa.
zote.
Tukushukuru sana Mr. Kanje, karibu sana kwenye Asubuhi Njema kwa mara nyingine, na tupata elimu ya kutosha sisi ambao tuko hapa, lakini na anayetutazama kufuatilia moja kwa moja Asubuhi Njema.
Umetutoa ushamba.
Nashukuru sana, niwapongeze kwa kazi nzuri mnaifanya.
Tunashukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Tulikuwa naye hapa Mr. Aristide Kanje, mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Tanzania, lakini pia tulijua kutazama fursa, elimu na mambo mengi yaliyomo kwenye upande wa ajira katika sekta ya anga. Asante sana, na tutarudi hapa punde kwa ajili ya michezo.